Hapo mlipo watoto nyinyi, Mwenyezi Mungu ameweka kila mmoja siri yake kubwa. Hatuwezi kujua kati yenu nani kesho kutwa anakuja kuwa rais, nani anakuja kuwa daktari, nani anakuja kuwa injinia, au mwingine ambaye anapenda kuwa askari kama mimi. Basi watoto, ningependa kuwaambieni kwamba awali ya yote, ili muweze kufanikiwa na mambo yote hayo, inabidi muweze kuwaheshimu wale wakubwa wenu, kwa sababu bila kuwaheshimu wale wakubwa wenu, basi yote haya hamtaweza kuyafikia. Na mtakapoheshimu wakubwa wenu, pia hata Mwenyezi Mungu atawabariki na yale ambayo mnataka kuyafikia, basi mtayafikia kwa amani na utulivu. Nchi yetu ya Tanzania ina amani sana, ina amani maana kwamba mtoto atakapoweza kufanya vitendo vyovyote vile ambavyo vitaendana kinyume na sheria zetu ambazo nchi yetu hii ya Tanzania, nyinyi bado ni watoto wadogo, kuna sheria nyingi sana, sheria zipo nyingi sana. Kituo cha polisi asubuhi, kuna wengine nilikuwa naongea nao pale, kipo pale. Si kwamba mtoto mdogo tunasema kwamba ukikosea hauwezi kukamatwa. Ukikosea basi pale kuna lock up ya watoto, utahifadhiwa pale ili uweze kushughulikiwa katika yale makosa yako ambayo umeyafanya. Lakini nisiwaogopeshe nyinyi, nawajua ni watoto wazuri sana. Kwanza mnalelewa katika maadili ya Mungu. Sidhani kama kuna mtoto yoyote hapa mbele yetu anaweza kufanya kitendo kibaya akaletwa pale. Nikija tena upande mwingine, nilikuwa nawaomba basi wale wazazi, sisi kama wazazi tuweze kuwaangalia hawa watoto vizuri, tuwalee vizuri. Kuna wazazi ambao wamekuwa sasa kama ndio sababu ya kumnyanyasa mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo anagundua kabisa huyu labda hajui haki zake, anamnyanyasa mtoto, anampa ajira. Mtoto ni mdogo, hata miaka 15 hajafika, anampa kazi ngumu sana, hampeleki shuleni. Mtoto yule ana haki zake, anatakiwa aende shuleni. Hapa tulipo kuna wenzetu wengine wale wanaitwa watoto wa mitaani, nao wangependa sana kuwepo hapa, lakini wamekosa fursa hiyo kwa sababu labda wazazi hawakujua hata ile haki ya yule mtoto ni nini. Wamemwacha mtoto barabarani huko ambapo anafanya vitendo vya kiharifu. Kesho na kesho kutwa unamkuta analetwa mtoto kituoni, ana miaka 10, mzazi anasema kwamba mtoto huyu mimi amenishinda, kwa kituo huyu mtoto mimi amenishinda. Sasa unajiuliza, mtoto wa miaka 10 au mtoto ana miaka 6, mzazi anasema huyu mtoto amenishinda. Unamwambia sasa, mama, tufanyaje huyu mtoto unasema amekushinda? Anasema mfanye kitu chochote kile, apigwe hapa, afanye nini? Sisi sio kazi yetu kusema tumwadhibu mtoto labda ndio atabadilika. Hii yote ni kazi yetu sisi wazazi ambayo tunaifanya, na ndio inapelekea huyu mtoto mdogo, wewe unasema kwamba mtoto huyu amenishinda. Hapa tuliopo wazazi tukitazama hawa watoto hivi, tunaweza tukasema kweli hawa watoto watatushinda? Si kweli, lakini inaonekana wazi kabisa sisi wazazi ndio chanzo. Makosa mengi sana watoto wanafanya, lakini ukiangalia yanatokea kwa sababu ni nini? Wazazi sisi tumekuwa hatuwaangalii watoto wetu. Mtoto mdogo unaambiwa anavuta bangi ana miaka 15. Mtoto anaenda darasa 7 ana vipisi vya bangi. Wewe kwa sababu huwi karibu na huyu mtoto wako. Kwa hiyo vitu vyote hivi anavyovifanya vitapelekea tu baadaye kuwa katika makundi yale ya uvutaji bangi ambayo ni madawa ya kulevya. Baadaye huyu mtoto anakuja kuwa jambazi, unasema ni kwa sababu gani? Lakini kumbe alishaanza tabia hizi za uvutaji haya madawa ya kulevya muda mrefu sana. Ni mambo mengi sana hapa kwenye madawa ya kulevya ambayo yanapelekea huyu mtoto kumharibu. Sasa kama wewe ni mzazi, hebu jaribu kumwangalia mtoto wako. Shule anakwenda vizuri? Makundi gani ambayo anakaa nao huyu mtoto wako? Kuna makundi mengine yanaweza ndio yakawa chanzo cha huyu mtoto kufanya nini, kuharibika. Kuna wale watoto wa mitaani, si kwamba walipenda, lakini na wao walianza hivi kwamba mzazi anaweza akawa na biashara yake, anavyompa mtoto mdogo, mtoto yule anajifunza nini kule anakokwenda? Huwezi kujua tabia ambazo anajifunza. Makundi yamekuwa yameharibu sana watoto kutokana na sisi wazazi kuwaachia. Watoto wanajiunga na wanaenda kujishughulisha sehemu za makundi ambayo kule wakifika kule wanajaribu kuiga tabia na wanajifunza tabia ambazo kesho na kesho kutwa zinapelekea kuwa wao majambazi na wanaishia magereza. Kesho na kesho kutwa tunapoteza madaktari, tunapoteza mainjinia, tunapoteza maaskari, tunapoteza watu tofauti tu katika nchi yetu ambao wangeweza kutusaidia hapo baadaye. Hata nyinyi pia mtakuwa mnakwenda kwa wenzenu mnasema kwamba hiki hakitakiwi, hiki kinatakiwa, hiki hakitakiwi, hiki kinatakiwa. Kwa hiyo watoto nawapenda sana, muheshimu wazazi, muache vitendo vya kikatili, mpende kusoma, mtafikia malengo yenu.
Thomas Chambiri, mkuu wa shule ya Tanzania Adventist Primary School. Na shule yetu ni shule ya primary, ina watoto kuanzia chekechea mpaka darasa la saba. Tunapatikana eneo la Usa River, kilomita 7 kutoka barabara kuu ya Arusha Moshi, na tuko ndani ya chuo kikuu cha Arusha pia. Na siku ya leo tumetembelea eneo hili la Tengeru. Na eneo la Tengeru liko ndani ya wilaya yetu ya Meru, na tumeamua kuja kufanya usafi na kujumuika na jamii. Changamoto kubwa katika jamii yetu ya Watanzania, pamoja na mambo mengine, watu hawajawa na wepesi sana wa kufanya usafi wa mazingira. Kwa hiyo tumewachukua watoto wa shule yetu na tumewaleta katika eneo hili na tunaendelea na usafi. Kwa hiyo tutafanya usafi na tutawaelekeza watu namna ya kutunza mazingira ambayo hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafurahi sana tunapofanya shughuli hizi za kuyatunza mazingira. Kama taasisi ya elimu katika jamii, ni muhimu sana kuanza kupandikiza mawazo ya watoto kuona umuhimu wa kufanya usafi katika mazingira. Kwa sababu tusipowafanya kuwa wanajali mazingira katika swala la usafi, kesho kutwa tutakuwa na watu wazima na watatengeneza kizazi cha watu wasiojali mazingira. Kwa hiyo ndio maana tumewaleta hawa na tunawafundisha tangu umri huu wajue maana ya umuhimu wa kufanya usafi. Mtoto kwanza ukimfundisha ni rahisi kufuata na akiliweka kichwani mwake hata sahau. Na usisahau Tanzania Adventist Primary School ni taasisi ya dini. Mithali 22 fungu la 6 anasema umlee mtoto katika njia impasayo. Kwa hiyo tukimlea akiwa mdogo katika umri huu, namna ya kutunza mazingira anashika kwa wepesi zaidi ya mtu mzima. Watu wazima kuna wengine wana ukaidi. Lakini pia tusisahau uchafu unaleta maradhi. Maradhi makubwa ambayo yakisumbua jamii mara kwa mara, kipindupindu. Kwa hiyo tukiwafundisha kuanzia hapa, watajali na watatii kwamba ni muhimu wayatunze mazingira kwa swala la usafi. Wito wangu kwa jamii wa Tanzania wote, tushirikiane na serikali yetu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuhakikisha ya kwamba tunaboresha usafi wa mazingira yetu na tunayaweka vizuri. Na usisahau wahenga wanasema yatunze mazingira ya kutunze pia.
Mimi naitwa David Aseri Maeda. Mimi ni mwanachama wa kikundi cha mazingira kinachoitwa Meru Green Club Group, na sasa hivi sisi ni mwakala wa uondoshaji wa taka katika kata ya Akeri, Ambureni na Sing'isi. Leo hii nimepata nafasi ya pekee kuhudhuria katika tamasha la watoto wa shule ya Wasabato Primary School kutoka kule Usa River. Kwa kweli nimefurahishwa sana na matukio ambayo vijana hawa, watoto hawa wadogo kabisa ambao kwa wamefanya. Cha kwanza walichofanya kweli wameonyesha pamoja na kwamba ilikuwa ni katika tamasha lao la kusisitiza jinsi ya kuondosha unyanyasaji wa watoto wadogo, lakini pia wamefanya shughuli za usafi wa mazingira hapa katika kituo chetu cha Tengeru. Na baada ya hapo wameonyesha matamasha mbalimbali ikiwa ni pamoja na gwaride, wameonyesha soma ngonjera mbalimbali ambazo zilikuwa zinahamasisha kwamba wananchi na wazazi waache unyanyasaji juu ya watoto hawa wadogo. Lakini pia kwa nafasi yangu mimi kama mwanamazingira ambaye niko katika halmashauri ya Meru kwa sasa hivi kama wakala wa usafi wa mazingira, kwa kweli nimeshukuru sana vijana hawa ambao wamepita katika eneo letu la Tengeru, lakini wakihamasisha na wananchi wameguswa sana kwa ajili ya tukio hili, na tumeomba basi kupitia watoto hawa wa shule hii ya Adventist Primary School ya hapo Usa River watumie nafasi hii pia wakitumika na wakuu wao wa shule waweze kupita katika mashule mbalimbali ndani ya halmashauri yetu ya Meru ili kwenda kusisitiza jinsi ya swala hili la utunzaji wa swala nzima la mazingira. Na mimi kama katibu wa kikundi hichi cha Meru Green Club Group nimewasisitiza kwamba watoto hawa basi sasa ni wakati mwafaka halmashauri ya Meru kupitia shule zetu mbalimbali ziwe za serikali na za watu binafsi na taasisi, sasa tuanzishe operation ya kupanda miti. Kwa hiyo machache, kwa kweli mimi kama mwana mazingira nimefurahishwa, lakini na mimi naendelea kusisitiza wananchi wote tuwatunze watoto, tusiwanyanyase. Watoto wana haki yao kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini hata vitabu vitakatifu vinasisitiza hayo. Watoto ni zawadi na zawadi hii tuitunze, tusipoteze.
Kwa majina naitwa Pastor Eli Mchome. Ni chaplain wa shule ya Tanzania Adventist Primary School au kwa kifupi TAPSI. Leo tumekuwa hapa Tengeru kwa kituo cha polisi Ambacho tumekuja kufanya matendo ya huruma pamoja na TMI, yani Total Membership Involvement, na tumewashirikisha, tuna wanafunzi ambao kwa kweli ndani ya moyo wangu kwa dhati nimewaona wanavyoshika majembe, mafyekeo, kazi wanawajibika bila kutumwa, na kwa kweli imekuwa jambo la kupendeza. Toka asubuhi tulikuwa hapa, tumefanya kazi ya paredi, tumetoka paredi, tumefanya kazi ya kusafisha mazingira, na baada ya hapo tumekuwa na tamasha, na baada ya tamasha tumegeuka, tumebeba kitabu cha Pendo Lisilo Kifani, tumeingia kila kona, kila kona tumezunguka. Wako watu wamezunguka, wako huko wanazunguka kuingia kila vibanda kusambaza kitabu hiki cha pekee la Pendo Lisilo Kifani. Kimekuwa kitabu cha pekee na najua kila mmoja atakayekishika itakuwa sehemu ya baraka. Tunashukuru kwa sababu tumekuwa na watoto hawa, tunawashukuru Morning Television na wengine waliohusika na sisi hapa, na tunashukuru taasisi yetu kutupatia nafasi ya kuhudumu kama eneo letu la kazi. Hili ni eneo letu la miaka 5 la kazi la Tengeru, na tumeanza hivyo na tutaendelea hivyo mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Tunaandaa kizazi ambacho kitakuwa ni wapeleka habari ambao ni habari ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunafanya hii kufundisha, kupa kijiti, kupasi, kumpa kila mmoja ili ashirikishwe katika kazi hii.